Wewe mwanangu usiwe na wasiwasi. Wewe niazime hii simu yako, alafu nielekeze namna ya kwenda kuiba ni hiyo hivi kubadilishana badilishana masabuni nikawaibie.
Unataka utoke mdogo wangu.
Wewe subiri niwaoneshe leo naenda kuwauzia watu sabuni.
Sasa iko hivi. Hii ni sabuni. Kwa hiyo labda mfano ukamwona mteja anakuja.
Si ndio nambadilishia na simu?
Wewe muonyeshe simu OG, akisema nifungie, unaweka simu chini, unatia kwenye bahasha, unampatia mkono.
Ah, hiyo imeisha. Ah, hii bahasha ndio ya kumwekea.
Ehe, hiyo ndo bahasha ya kubadilisha.
Hapa safi.
Oya bro, yani kuwa makini na hiyo simu.
Simu nakurudisha tena hizi, mimi nakuletea hizi.
Tatu.
Subiri mimi nikuone.
Si unajua mpya hii?
Si tu mtu unadumbukiza huu mpap.
Kwa
Unamtoa huu unakunja nini? Hapo unajifanya kama vile hutaki hela anayokupa.
kama utaki.
Umeona eh?
Ukimaliza
Alafu ndio unamwambia au leta.
au ulete nikubadilishie sabuni.
Unampa sabuni. Kazi imeisha hiyo mwanangu.
Bro, kae makini bro.
Mimi nakwambia hivi, mimi ndo mtoto wa mjini. Watu wanahisi kama mjini nimekuja kuja.
Mtu mmoja.
Subiri nikuoneshe ndutu mmoja rafiki yake Mudi. Nikualiza tu leo baba.
Wanakutegemea bro.
Haina mbaya.
Fresh njema bana.
Oa simu hapa mwanangu inauzwa.
Biashara?
150,000 tu hapa. Samsung S9. So bado mpya kabisa hizi hapa haijatoka Dubai wapi hapa Marekani original.
Laki na nusu kwa jumba hii mzee?
Amna sikiza basi nipe laki.
Ah, mna mimi sina hela.
Wewe una shilingi ngapi? Hapo hii inakufaa sana mtu kama wewe. Si unaona ilivyo?
Afu sasa mimi mzee wa TikTok nini, ma snap snap kibao.
Si unaona wewe kumbe unajua.
Mbona unanielewa eh?
Hizo ndio vitu sasa ujanja. Nilikuwa nazo nne hizo nimeshauza imebakia hiyo moja.
Ah, sasa wewe bei ya mwisho bila shilingi ngapi?
Wewe una shilingi ngapi? So mimi nimeshakwambia tunaanzia 150,000 nimekushinda.
Yaani nikutajie bei ambayo ninayo mimi.
Ah, sikiliza basi. Wewe mwanangu umeshaona. Mimi hapa tu kama nakupa. Fanya hiyo 50.
Unani bless.
Hii nakubless 50.
Ah, 50 pia hamna mwanangu.
Yaani hapo mwisho. Wewe una shilingi ngapi?
Hamna mfukoni. Yeah. Na 20 tu ndio lokuwepo.
Una 20,000? Leta kwanza hizi.
Na 20 tu ibuku ya bando, ibuku ya bando.
Ongeza mwanangu. Yaani unajua hivi vitu huwezi ukapata.
Hamna bwana. Sasa mbona kidogo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe ngoja.
Eh.
Sisi sijachukua hela yako.
Ah, sawa.
Wewe ngoja, sisi sijachukua hela yako. Mwanangu 20,000 ndogo sana.
Hii ndio lokuwepo mwanangu.
Yaani unaona mwanangu, yani mimi nakuuzia simu na kupata na bahasha.
Ah, unajua tuna blaza barabarani humu, huwezi kuwa na hela kutembea na mahela yote.
20,000 mwanangu hela.
Ndio lokuwepo mfukoni kaka. Hii ndio ambayo nimetembea nayo.
Ungeongeza ongeza hata kidogo. Yaani fanya basi 30,000.
Ah. Kikweli sina brother. Sina brother mwenyewe unaona na 21,000 tu. Ibuku yenyewe ni ya bando.
Poa, leta basi hiyo.
Huo ndio wanaume. Si unajua wanaume kusaidiana brother.
Hamna mwanangu, yani hiyo unakuwa umeninyonga sana.
Baridi mwanangu. Ah. Sasa tuangalie mzigo wetu kwanza. Yaani ni bahati sana. Simu ya 600,000 kuipata kwa shilingi 20,000.
Mtoto wa mjini unatujua sisi we. Hivi imekuwaje? Uchawi. Yaani nimempa simu imebaki na sabuni.
21,500. 21,500. Hiyo nyingine ni ya bando.
Ah. Ai! Simu ya watu mama yangu.
Watu tunaambia hapa mjini watu tuna vismart vyetu. Laim kismart. Eh? Sasa watanikoma kwa mtandaoni.
Oa da. Mwanangu samahani mwanangu. Hii simu mimi naitaka.
Nini tena? Unaitaka? Simeniuzia muda sio mrefu wewe.
Sasa ndio yani nimekosea, sitakiwa nikuuzie hii mwanangu. Sikiliza mwanangu, hiyo simu mimi naitaka, hela yako hii hapa. Wewe hii simu tunajua bei zake mwanangu, utaipata wapi? Kwa
Shida ya makubaliano.
Ndio nimekosea, nimekosea.
Tushakubaliana ni biashara, ni makubaliano shida.
Kuna kitu nilitakiwa mimi nikupe, sio hii simu.
Kitu gani cha
Yaani hiyo simu sio itakiwa nikuuzie. Wewe sijui mambo ya mjini, mambo ya kuuziana sabuni. Mimi simu nimeiazima.
Ah, sasa hapa leo umeakanyaga.
20,000 hapa, 20,000 yako. Wewe ni gate hiyo simu. Nimekwambia nimekosea. Sisi binadamu ajali kazi hizi zinatokea.
Sasa wewe kwa akili yako unaweza kupata simu kama hii 20,000?
Umeona? Ah, sasa hii si nimekuuzia mimi pale hivi, sina kurudishia hela yako.
Ndio ushaniuzia sasa. Kwa mimi nataka nikuuzie wewe. Eh?
Ah, unaiuzia shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Sasa nimekuuzia 20,000 hapo mwanangu, acha utapeli mwanangu.
Sasa wewe uliniuzia 20,000 kwa bei yako mwenyewe na bei yangu 300,000. 300,000 tushare, sio hela nyingi.
Oya mwanangu unazingua. Si hela si hii hapa mwanangu.
Hamna wewe.
Sikiliza. Basi ya usumbufu na kuongezea 5,000, 25,000 chukua.
Hakuna. Leta 300,000 nikupe mali.
Oya mwanangu. Mimi sina 300,000.
Samsung, yani ununue Samsung kwa 20,000. 25,000 yani.
Mbona mimi nilikuwa nimekuuzia tu kiunyama mwanangu.
Ni wewe sasa, ni wewe. Huyo ni wewe.
Mwanangu wewe mkuwa mwelewa mwanangu, umeona? Kuwa mwelewa, haya maisha tu. Leo kwangu, kesho kwako. Unaona hadi kuna gari zinakuja. Tusaidiane maisha.
Nipe 300,000 nikupe mali.
Hamna, mimi sina hiyo.
Ah, kama una basi biashara imeshindikana.
Mimi sina hiyo mwanangu.
Ah, sasa sikia. Ukipata tafute.
Hamna mwanangu, hela yako si hii hapa mzee.
Amna, ukipata 300,000 nitafute.
Oya, hela yako hii hapa mzee.
Nitafute nikupe mali 20,000. Huwezi kununua Samsung kwa 20,000.
Hamna mwanangu, oya. Tusaidiane mwanangu, maisha ndo haya haya.
Ah, hapana.
Oya mwanangu, sikiliza. Sikia mwanangu, vitu kama hivyo. Oya mwanangu, fanya hivyo mwanangu, hamna.
Ah, hii simu sikupe, ongeza hela. Ongeza hela, hii simu sikupi.
Oya fanya hivyo mwanangu.
Hakuna brother. Nenda kanazo, hakuna hela, simu sikupi.
20,000. Hamna mwanangu, fanya hivyo.
300,000 wote ni wapi Samsung kwa shilingi 20,000?
Hamna mwanangu, maisha haya tusaidiane.
Ongeza hela.
Oya.
Hakuna Samsung 20,000.
Hamna mwanangu.
Leta 300,000 nikupe.
Mimi sina mwanangu.
Au unataka na hizi nizichukue kabisa?
Mimi hamna mwanangu.
Ah, sasa
Nani mwanangu? Oya.
shika kujiongeze.
Fanya hivyo tuongeze.
Jiongeze.
Oya mwanangu.
Biashara matangazo bwana.
Oya mwanangu. Tusaidiane mwanangu, vitu vingine tusaidiane, si wote ni wanaume.
Hakuna, huo ndo msaada pekee ambao nimeutoa kwako.
Mwanangu. Hamna mwanangu, tusaidiane, haya maisha tuwezi jua.
Hakuna bwana. Nipe 300,000 nikupe simu yako.
300,000 sina. Mimi mbona nimekuzia tu kwa 20,000?
Mimi nilikubali, yani wewe mwenyewe ulilizia moyoni kuniuzia, mimi sijalizia mwenyewe.
Na wewe lizia mwanangu. Tusaidiane tu, haya maisha.
Silazimishane.
Bro.
Lazimishane bwana.
Bro. Usinione hivi, mimi ni yatima. Mimi napambana na watu na wananitegemea huko. Kwa unavyonifanyisha hivi, unakuwa kama unanirudisha nyuma mwanangu.
Eh.
Umeona? Naomba tu tusaidiane kiume, umeona, mimi na wewe.
Kwa hiyo tuseme wewe ni yatima mdhulumaji.
Ah, mimi sidhulumu, sijamdhulumu.
Unadhulumu.
Hapana mwanangu, ni hamna mwanangu, sikiliza, tusaidiane haya maisha. Mimi sisi wote ni wanaume, unasikia?
Ndio maana sasa
Sio kwamba mimi nilikuwa nimepanga kukuibia. Mimi nilitaka nipime nione, je, upo makini kiasi gani?
nakusaidia, ndio maana nikakwambia leta 300,000 nikupe simu. Huwezi kuchukua simu kwa shilingi 20,000 wewe Samsung S9 kinanda.
Ah, ndio najua mwanangu, sema ndio maana mimi nikataka nikutanie. Wewe nisaidie tu mimi mwanao.
Kwa wewe unataka kuingia mtandaoni kwa 20,000.
Hamna mwanangu, sio hivi. Oya mwanangu, hii hapa mwanangu, sio hadi tumefika hadi kwenye
Yaani hivi umeniomba mara ngapi mimi nimekukatalia kwa hiyo shilingi 20,000?
hamna mwanangu, yani tusaidiane tu maisha haya.
Hapana bwana. Yaani unanifuata mimi kutoka Ubungo unanifuata, Mwenge unanifuata, Msasani unanifuata tu hadi Salanda unanifuata.
Tusaidiane mwanangu. Si unaona mpaka nimefika huku mwanangu, da.
Sanda Bridge kweli?
Tusaidiane tu mwanangu, maisha ni mafupi haya, huwezi jua.
Hapana, tayari nishaonyesha nia kutokusaidia.
Mwanangu.
Tafuta 300,000 tu.
Au mpaka nijiue nijirushe huko mwanangu.
Vipi? Kufa.
Hamna, tusifanye hivyo mwanangu, tusaidiane basi.
Haya.
Naomba tu nikupe hiyo hela, kwani shilingi ngapi mwanangu? Sina kupa 20,000 yako.
Emu ongeza kiudambu dambu ukoko juu hapa nikupe.
Hamna, sina bro.
Ongeza ukoko.
Nimeshajifunza.
Yaani unajua kijana unachoshangaza koto unanifuata. Hapa sio mtoto ni
Hamna, tusifanye hivyo.
Aya, ongeza udambu dambu kidogo hapo.
Hamna, mimi nakupa basi, sikiliza, nakupa na hela ya kutolea hiyo elfu ngapi?
Ongeza.
1,000 iwe fresh.
Yaani unipe 21,000 yani. Kwa mimi faida yangu kwenye simu hiyo ni buku.
Tusaidiane tu, maisha ni haya.
Leta 30.
Hamna, na hiyo 20,000.
Aleta 30 nikupe simu.
Na hiyo 20,000 mwanangu, tusaidiane.
Aleta. Leta dogo, maana unatia sana huruma mdogo wangu.
Ah, nashukuru.
Unatia sana Ubungo, Mwenge, Moroko, Selander Bridge upo. Mpaka huko. Koko. Leta.
Ile 20,000 sijakupa.
Unakichaa wewe. Umenipa saa ngapi?
Utakuwa umeanguka njiani, nilikuwa nimeshika mkono.
Wewe mdogo wangu mbona drama sana eti.
Sijakupa ile 20,000 mwanangu.